Mimi kwa jina naitwa Bwana Ramadhani Rashidi Kenyaia, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwanagati ambaye ipo ndani ya kata ya Mzinga katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tukizungumzia ndani ya miaka mitatu hii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mtaa wangu yamefanyika mengi. La kwanza kubwa lilofanyika katika mtaa wangu, wakati tunaingia madarakani, tulitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Moja ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ni namna gani itakaza kufanya kazi na kurekebisha miundombinu, ulinzi na usalama na maji katika mtaa wangu. Katika mtaa wangu wa Mwanagati nafikiri utakuwa shahidi. Moja, tumetekeleza katika masuala ya ulinzi na usalama, tumejenga kituo kikubwa cha polisi, kikubwa kabisa cha polisi, lakini pia tumekizindua tumepewa askari polisi 90 ambaye mpaka sasa hivi wamesharipoti askari polisi takriban 35 na bado anaendelea kuripoti. Lakini pamoja na hayo yote, serikali baada ya kuliona hili, Mheshimiwa Rais kwa kupitia IGP ameweza kutupatia gari jipya kabisa Toyota Land Cruiser kwa ajili ya kufanya doria, ambalo hilo ni maalum katika eneo la kata ya Mzinga na kata jirani za eneo la mtaa wa Mwanagati. Hiyo ni moja ya mambo makubwa yaliyofanyika ndani ya serikali hii kwa muda wa miaka mitatu. Lakini tulipoingia madarakani palikuwa hakuna ofisi ya kata ndani ya kata yetu ya Mzinga imejengwa, kulikuwa hakuna ofisi ya serikali ya mtaa kumejengwa. Sasa hivi kwa kushirikiana na Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge, tutakuwa shahidi, sasa hivi barabara zinajengwa, sasa hivi hospitali ya kata inajengwa, sasa hivi miundombinu yote ikiwepo miundombinu ya maji inajengwa. Na kama mtakuwa mashahidi katika eneo letu kubwa kabisa ambayo ni eneo linalotokea Temeke unaingia katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ambao unaanzia eneo hilo unapita kwa Mpalange kuja katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, tumeanza kuweka lami. Mapato yetu ya ndani ya halmashauri yameanza kutumika kwa kuweka lami 0.5 kilomita ambayo tayari, na sasa hivi kuna 0.5 nyingine kilomita ambayo inajengwa. Lakini pia shule zimejengwa. Shule ukienda kwa mfano katika mtaa wangu wa Mwanagati yamejengwa madarasa mawili shule ya msingi ya Mwanagati ambayo thamani yake ni takriban milioni 40. Yamejengwa madarasa matano shule ya sekondari Mwanagati ambayo thamani yake ni shilingi milioni 100. Yamejengwa matundu ya choo 25 shule ya msingi, shule ya sekondari Mwanagati ambayo thamani yake yote imetumika takriban milioni 80 kwa ajili ya haya matundu ya choo. Ila pia pamechimbwa kisima cha maji. Kisima cha maji hichi kilichimbwa moto pamoja na kusambaza miundombinu yote ya maji katika mtaa wetu wa Mwanagati ilitumika shilingi milioni 40. Pia imejengwa ofisi ya serikali ya mtaa. Ofisi yetu ya serikali ya mtaa, mtaa wa Mwanagati, imetumia shilingi milioni 60 na imemalizika, na vitu vyote vya ndani vipo, vifaa vya ofisi vipo, yote sasa hivi inafanya kazi na vyote viko sawasawa kabisa. Lakini barabara 0.5 kilomita ambayo kama msikia mheshimiwa mbunge ametaja, ambayo thamani ya ile 0.5 kilomita imetumika shilingi milioni 670 ambayo ni mapato yetu ya ndani. Hatuna zaidi cha kusema leo. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, lakini kwa upekee kabisa mshukuru mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa kazi kubwa na namna gani anaweza kutoa na kusimamia mapato yetu haya ya ndani. Cha muhimu na kikubwa ni kulinda miundombinu hii ambayo inakwenda sasa kuanza kutumika na inafanya kazi. Lakini kama mmemsikia Mheshimiwa mbunge amesema katika rais amesaini DMDP phase 2 ambayo iko Mwanagati, iko Kitunda, iko Magole na iko Mzinga, ambayo hiyo ni ndani ya kata ya Mzinga. Lakini pia kuna daraja kubwa linalojengwa kutoka Mwanagati kwenda Magole. Vyote hivyo vimefanyika ndani ya miaka hii mitatu na vinaendelea kufanyika. Tuna uhakika na tuna imani mpaka ikifika 2025 mwezi wa 10 vitakuwa sehemu kubwa vimemalizika na hali na miundombinu pia itakuwa imekamilika. Asante sana.
Sasa hivi barabara zinajengwa. Sasa hivi hospitali ya kata inajengwa. Sasa hivi miundombinu.